Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel, nitumie nafasi hii tena kukukaribisha katika mwendelezo wa kujifunza kutoka kwenye neno la Mungu. Na kabla hatujaendelea, niombe nikualike tuombe. Baba Mungu wetu mtakatifu, mfalme wa milele uketie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa fursa uliotupatia tena tunapohitaji kutafakari kutoka katika neno lako. Tunaomba utuongoze kuelewa na kulipokea neno lako. Tumeomba hivyo katika jina la Yesu, amina. Ni wakati mwingine tena ninapokuja na kukukaribisha katika mwendelezo wa kujifunza. Katika kipindi hiki cha Taa ya Miguu Yangu tunajifunza juu ya kitabu cha Ufunuo, kitabu ambacho ni kitabu cha mwisho cha Biblia, na Mungu alieleza ya kwamba hiki kitabu ni kitabu kilichofunuliwa, sio kitabu kilichofungwa. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza kabisa, ushauri wake katika lile fungu la 3 anasema, heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Kitabu hiki kimepewa heri kwa wote watakaokisoma na wote watakaokisikia kutoka kwa wahubiri mbalimbali, kwa sababu ujumbe uliomo ni ujumbe wa mwisho kwa kanisa la Mungu na kwa watu wake ulimwenguni. Pia ukisoma kitabu kile cha Ufunuo cha mwisho kabisa katika mfululizo wa vitabu, kwa maana ya sura ya 22, ukisoma lile fungu la 8, wakati Yohana alipoonyeshwa haya mambo na akawa anaelekea kwenye hatima, fungu la 8 linasema ya kwamba, nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo, na hapo niliposikia na kuyaona nilianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Fungu la 9 linasema, naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki. Akasema, msujudie Mungu. Fungu la 10 anasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huu umekaribia. Wakati malaika anazungumza na Yohana juu ya hitimisho la uandishi wa kitabu cha Ufunuo, anamwambia asije akatia muhuri, yani kukifunga kitabu, kibaki kimefunuliwa na wote watakaoyasoma na kuyasikia maneno ya kitabu hicho watapata heri. Ukisoma kwenye lile fungu la 18, huyu malaika aliendelea kumwambia na kumsisitizia Yohana, nasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Maana katika kitabu hiki kadri utakavyoendelea kujifunza, utaona hata mapigo ya mwisho ya dunia yameandikwa katika ndani ya kitabu hiki. Na anaeleza ya kwamba atakayeongeza lolote katika haya anaweza akaongezewa mapigo. Na fungu la 19 anasema, na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Kitabu hiki kimebeba habari zote za uzima wa mwanadamu, zimebeba habari na maonyo ya siku za mwisho, kimebeba hatima ya mwanadamu na namna mwanadamu atakavyofika mwisho, aidha kwa ushindi au kwa kushindwa. Na kwa sababu hiyo Imeshauriwa kwamba tujifunze kitabu hiki hatua kwa hatua. Na tunapokuwa tunaendelea kujifunza kitabu hiki, tumeshajifunza sura ya kwanza na tumejifunza sura ya pili na tunaanza kujifunza sura ya tatu. Katika sura ya pili tulimaliza kwa kuangalia mfululizo wa makanisa. Kanisa la Mungu limepita katika vipindi mbalimbali, na wakati Yohana anaonyeshwa habari za safari ya kanisa la Mungu, lilifananishwa na makanisa yaliyokuwa katika Asia ndogo, yakiwa yametajwa kama kanisa la Efeso, Smirna, Pergamo na mengine ambayo tunaendelea kujifunza. Na katika kipindi kilichopita tulijifunza juu ya kanisa la Pergamo, kanisa ambalo ni kanisa lililokuwa katika zama za giza, maana tangu mwaka 538 wakati ambapo upapa ulitangaza na kuonya na kuondoa ibada ya siku ya saba na kuagiza kuabudiwa katika wanadamu kufanya ibada katika siku ya kwanza ya juma, kulizuka hali ya mateso. Lakini kadri watu walivyoendelea, ikazuka mbinu ya kufanya maridhiano yaliyoingiza mapokeo mengi kanisani badala ya neno la Mungu. Tulipokuwa tunajifunza historia, tuliona ya kwamba Mfalme Konstantine alipoona ya kwamba kadri watakatifu wanavyouawa ndivyo wanavyoongezeka, yeye akaamua kujifanya ameongoka, alafu akafanya maridhiano na watu kwa kuingiza mambo ya kipagani ndani ya kanisa, na baadaye watu kwa taratibu sana wakazama na kupotoshwa kutoka kwenye kweli ya neno la Mungu. Na ukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 3, leo tunaanza kujifunza juu ya kanisa au kipindi kingine cha kanisa kilichowakilishwa na kanisa lililotumiwa ujumbe wakati ule likiwa Sardi. Kanisa la Sardi linawakilisha kipindi cha kanisa la Mungu lililobeba historia ya wakati wa zama za giza na kuhitimisha utawala wa Rumi ya kiroho iliyokuwa imechukua mamlaka ya kidini na kisiasa na kuamurisha watu kufata taratibu za ibada zake badala ya neno la Mungu. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 na lile fungu la kwanza hadi la 6, ndipo unapata ujumbe unaotangazwa katika kipindi hiki. Na anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na ya kuwa matendo yako ya kuwa anasema, na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Kanisa hili Mungu anapolitazama analiona kwamba ni kama liko hai, lakini kwa hakika limekufa. Uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, na kuja kama mwivi, wala hutajua saa ya kuja kwako, kujiliwa kwako. Na fungu la 4 linasema, lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahimili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika.
Na fungu la 6 anasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Tunaposoma ujumbe huu unatuambia ya kwamba kanisa la Sardi nalo ni kanisa lililowakilisha kipindi cha kanisa la Mungu katika safari ya kanisa la Mungu. Mungu ameliwekea kanisa lake vipindi 7 vya safari. Na kadri utakavyojifunza utagundua ya kwamba hiki kipindi ni cha 5, na vipindi viwili vilivyobaki tunavyokwenda kujifunza ni pamoja na kipindi cha mwisho kabisa, ambacho hicho kipindi kitakapopita hakutakuwa tena na safari ya kanisa la watu wa Mungu, ni kikomo chake kitakuwa kimekomea pale, na hatimaye ile ahadi ya Mungu kuwatwaa watu wake kwa ajili ya uzima wa milele na kuumba upya ulimwengu kwa ajili ya watakatifu milele zote itatimizwa. Kwa hiyo anaposema ujumbe ulioko kwenye kitabu cha Ufunuo, watu wanapaswa kuusoma, na kama hawezi kuusoma ausikie, maana yake ni kwamba hatima ya wokovu wa mwanadamu na ujumbe utakaomtengeneza afae kwa ajili ya wokovu vimefungamana sana na ujumbe ulioko katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo wa Yesu Kristo aliouleta duniani kupitia mtumishi wake Yohana aliyekabidhiwa na malaika kama tulivyojifunza hapo nyuma. Ujumbe huu unaokuja kupitia kanisa la Sardi, na kanisa la Sardi linawakilisha kipindi maalum. Kipindi hiki kinakadiriwa kuwa miaka ya 1565 na mpaka mwaka 1755, ingawa wengi wanahistoria wanakianzia 1517 mpaka 1798, hatima ya kipindi cha giza cha maana ya miaka 1260 ilipokomea mwaka 1798. Vyovyote itakavyokuwa, lakini tunachotaka kujua ni kwamba hiki ni kipindi cha kanisa la Mungu lilisafiri katika kipindi cha miaka hiyo, na historia inaonyesha ya kwamba ni kipindi kilichohitimisha kipindi cha miaka 1260 iliyokuwa imetabiriwa katika kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Historia inaonyesha ya kwamba huu mji kama ulivyokuwa mji wa Smirna tulipokuwa tunajifunza kipindi cha pili kilichowakilisha kanisa la Mungu kiliwakilishwa na kanisa la Smirna. Sasa anasema kama ulivyokuwa mji wa Smirna, mji wa Sardi ulijengwa juu ya mlima wa Sip, mlima wenye mwinuko mkali, na hivyo haukuweza kufikika kirahisi. Hata raia wake walijiona wako salama kiasi kwamba hata kuta za mji zililindwa kwa uangalifu si mwingi sana, maana kufikia ule mji ilikuwa sio rahisi. Lakini kwa sababu mazingira ya safari ya kanisa hili yamechukua historia ya mazingira ya kanisa la Sardi halisi lililokuwa kule Uturuki, hili kanisa linaloitwa Sardi, yani jina Sardi lilikuwa linamaanisha kusalia, kitu kilichosalia, kitu ambacho kimesalia baada ya vingine vyote kuharibiwa. Kanisa hili lilisalia tu baada ya mateso makali ya upapa, hasa katika wakati wa zama za giza zilizokuwa zimeanza mwaka 538 hadi mwaka 1798. Ndilo kanisa lililohitimisha kipindi cha utawala wa kanisa la Kirumi ya unabii tunaoupata kwenye kitabu kile cha Danieli sura ya 7 kama nilivyosema, lakini pia kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 13, ambacho katika somo lililopita tuliona ya kwamba anaposema nyakati mbili, wakati nyakati mbili na nusu nyakati zinapobadilishwa zinakuwa siku 1260, na hizi siku katika unabii zinawakilisha siku moja kwa mwaka mmoja, ambayo sasa ni miaka halisi iliyokuwa imetabiriwa, na kwamba kanisa la Kirumi litapata mamlaka ya kutawala dunia na kisiasa na kidini na kusababisha shida na mateso mengi na hata kudhoofisha watakatifu wa Mungu. Kipindi hiki ukikisoma kwenye kitabu cha Daniel, ukienda kwenye kitabu kile cha Danieli sura ya 7, ukasoma habari hizi katika Danieli sura ya 7, hasa ukianzia lile fungu la 17. Ukianzia fungu la kwanza utaona Danieli anaonyeshwa wanyama wanne watakaotokea duniani. Pepo zilivuma na wanyama wakatokea duniani. Sasa ukisoma fungu la 17 asema wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalume wanne watakaotokea duniani. Wafalume wanne watakaotokea duniani. Lakini hao wafalume ambao wamewakilishwa na wanyama ni dola mbalimbali zilizowahi kutawala dunia. Na hapo nyuma tumewahi kujifunza ya kwamba dola ya kwanza inayotajwa kama simba au iliyoonekana kama simba ni dola ya Babeli. Babeli walitawala dunia kwa muda fulani, baadaye wakafata Wamedi na Waajemi na hatimaye wakafata Wayunani, mwisho ikafata dola ya Kirumi, Rumi Empire, ambayo yenyewe ndiyo iliyohitimisha utawala wa kidunia, na baada ya pale haijawahi kutokea dola yoyote ikatawala dunia. Na kitendo hicho kikafanya dola ya Kirumi ikainua dini ya wakati huo wa Kirumi, nayo ikaungana na utawala wa kiserikali na ukapewa kutawala dunia. Na ndiyo hicho kipindi tunachosema utawala wa kidini ulitawala tangu mwaka 538 mpaka mwaka 1798. Na ndiyo ile siri inayotajwa kwenye kitabu cha Wathesaloniki wa pili sura ya pili. Ukisoma sura yote ya pili nasema kwamba ile siri ingali ikitenda kazi mpaka atakapoondolewa yule azuiaye, na hakuna dola itakayotokea kutawala dunia tena. Sasa Nabii Danieli anasema, kisha nilitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne, maana alikuwa ameonekana kama mnyama wa ajabu aliyekuwa mbali na wenziwe wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Fungu la 20 anasema, na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake na ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Hii pembe ndogo inainuka ndani ya utawala wa dola ya Kirumi na inakuwa jasiri na hodari, na kunena kwake kunakuwa kinyume na wanenaji wengine, kwa sababu yenyewe inanena maneno makuu. Kwenye kitabu cha Ufunuo sema ya kwamba maneno makuu ya kukufuru. Na ukisoma fungu la 25 ambalo pia tutalisoma hapa, limesema ya kwamba alinena maneno makuu ya makufuru. Ukisoma fungu la 21 anasema, nikatazama na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Hii pembe inayotajwa hapa ni utawala wa kidini ulioinuka ukafanya vita na watakatifu wa Mungu, alafu maandiko yanasema ya kwamba ikawashinda. Na ukiendelea kusoma fungu la 23 anasema na huyu malaika alipokuwa sasa akieleza maana ya yule mnyama na zile pembe alizoziona, anasema akanena hivi, huyu mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Lakini fungu la 24 anasema, na habari za zile pembe 10, na hizi pembe, ukisikia pembe inatajwa kama tulivyosoma kwenye fungu la 17, ina maana ya ufalme. Kwa maana nyingine, hizi pembe 10 ni falme 10 zitakazotokea ndani ya ufalme wa huyu mnyama aliyeonekana kuwa anatisha. Na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu.
Na atawashusha wafalme watatu, na naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati. Sasa tunapojifunza habari za huyu mfalme anayeinuka kama pembe ndogo na akaangusha pembe zingine tatu katika zile 10 zilizoonekana juu ya huyu mnyama, yani ufalme wa dola ya Kirumi ilifika mahara ikajitandaza katika falme 10 za wakati huo, na zilikuwa ni nchi halisi, nchi za unazoweza kuzitaja leo kama Uingereza, Ujerumani, Ugiriki, Ureno, Uhispania, Italia yenyewe na zinginezo zilizokuwa mashariki ya kati hapo. Lakini katika wakati huo zilikuwa 10 nchi za hapo, ikiwemo nchi ya Heruli, Vendali na Ostrogoth. Ostrogoth Heruli na Vendali ni nchi ambazo hii pembe ilipoinuka kidini, yani wakati wa utawala huu wa Kirumi, pembe hii ilipoinuka ilizing'oa zote tatu zikaondoka. Historia inaonyesha ya kwamba kulikuwa na mataifa hayo matatu ya Heruli, Vendali na Ostrogoth, lakini kwa leo historia yake haipo duniani. Na ili kwa sababu ilipingana na hii pembe ndogo ilipokuwa ikiinuka, yani utawala unaokuja kutawala dunia kisiasa na kidini ulipokuwa unainuka, hizi dola tatu, hizi pembe tatu zilipingana na vita ikaanzishwa mpaka wakashindwa na kuangushwa na kutokomezwa mpaka leo. Sasa hii pembe ndogo inayotajwa hapa nasema ya kwamba itanena maneno kinyume chake aliye juu. Kinyume chake aliye juu ni Mungu wa mbinguni, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, kama ambavyo tumekuwa tukijifunza. Lakini kitu ninachohitaji kukieleza hapa ni kwamba katika zama hizi za giza za miaka 538 mpaka 1998, kanisa la Mungu liliteseka sana na likapoteza hata hadhi, likapoteza hata mwelekeo. Kwa sababu gani? Wote walioinuka wakisimama kwenye ukweli waliuawa, lakini wale wote waliokubali maridhiano waliendelea kuwa katika utawala huu, lakini wakiwa hawana uhuru kamili wa kuabudu kwa kufuata neno la Mungu. Na hata hivyo ndicho kipindi ambacho kanisa hili halikuwa na neno la Mungu, kwa sababu Biblia zote zilikusanywa zikachomwa, neno la Mungu likasambaratishwa katika ulimwengu huo, na watu sasa wakawa wanapokea tu mapokeo ya wazee za mila na desturi zilizokuwepo kutoka katika utawala huu uliokuwa umeinuka, na hatimaye mambo yakaharibika kiasi ambacho tulipokuwa tunajifunza kanisa la Pergamo tuliona ya kwamba ni kanisa lililopitia kipindi kigumu, na hakuna kipindi ambacho shetani alifaulu kuangamiza watu kiroho, kuwaua kimwili na kiroho kama kipindi cha wakati huu wa Pergamo. Sasa tunapomalizia kipindi kilichokuwa kimebaki cha utawala ule wa miaka 1260, ndipo tunalikuta hili kanisa la Sardi ambalo lenyewe ukisoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya pili ya kitabu cha Ufunuo sura ya pili, Yesu alipokuwa anazungumza na kanisa la Sardi, la Pergamo sura ya pili, hasa kuanzia lile fungu la 26, alisema hivi. Sura ya pili na lile fungu la 26 la kitabu cha Ufunuo inasema hivi: Naye na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Fungu la 28 anasema, nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Nyota ya asubuhi inayotajwa hapa ni mjumbe atakayeinuka. Nyota ya asubuhi ni mjumbe atakayeinuka na ujumbe wa matengenezo. Kwa hiyo kanisa la Sardi Ni kanisa ambalo tunaweza kuliita ya kwamba ni kanisa la wana matengenezo au Waprotestanti. Waprotestanti ni watu walio protesti, ni neno tu limetoholewa kutoka kwenye Kiingereza, maana yake ni kutokuridhika au kulalamika au kukubaliana. Ilifika mahali baada ya zama kwenda sana, ikatokea kwamba wakainuka watu waliofanya matengenezo, na walipofanya matengenezo kama tulivyojifunza kwenye kitabu hiki kwenye kanisa la Sardi, waliinuka mwishoni kabisa, na Yesu alikuwa ameahidi ya kwamba nitawapa watakaovumilia katika kipindi hiki cha Pergamo, kipindi cha mateso, kipindi ambacho kanisa lilikuwa limeingizwa katika mila na desturi za kimataifa, tamaduni mbalimbali zikaingizwa, ibada za sanamu zikaingizwa, mapokeo yasiyo kwenye neno la Mungu yakaingizwa. Mungu aliahidi ya kwamba mwishoni kabisa atainua nyota ya asubuhi. Na kama tulivyokuwa tunajifunza hapo nyuma, mpendwa wa msikilizaji na mtazamaji, tuliona ya kwamba Yesu zile nyota saba alizokuwa amezishikilia mwanzoni kabisa katika sura ya kwanza ya Ufunuo, wakati akimuonyesha Yohana habari za mambo ya siku za mwisho, zilitafasiriwa kwamba ni malaika au wajumbe watakaosimamia kazi ya Mungu katika nyakati za mwisho. Malaika anaweza akawa malaika moja kwa moja kutoka mbinguni, lakini pia anaweza akawa mjumbe wa Mungu. Maana ya neno malaika ni mjumbe. Kwa hiyo wale wote wanaopeleka ujumbe wa neno la Mungu, hata kama ni wanadamu, wanaweza kutafasiriwa kama malaika au nyota inayotajwa hapa. Sasa wana matengenezo walioinuka katika zama hizi za giza. Katika zama hizi za giza waliinuka wana matengenezo kama kina John Wycliffe, Mwingereza aliyesimama imara kusema ya kwamba hapana, kwa mfumo huu wa maisha ya kiroho hauendani na neno la Mungu, na historia inaonyesha kumepotoshwa au kumekuwa na upotovu mkubwa. Ilifika mahala katika uamsho ukafanyika Uingereza kiasi ambacho Uingereza kama nchi na mfalme wake waliamua kuanzisha dini yao, wakaachana na dini iliyokuwepo ya upapa uliotawala dunia, wakaanzisha dini yao iliyokuwa inaitwa dini ya Kianglican. Anglican au Waanglican ni dini iliyoanzia Uingereza na ikawa kama dini ya kitaifa, na watu wote wakawa wanakwenda kuabudu katika kwenye wakawa wanafata utaratibu na maagizo ya dini hiyo iliyokuwa imeanzishwa, dini ya kitaifa. Lakini wapo wana matengenezo wengi kama vile akina Martin Luther. Martin Luther ni mtawa aliyekuwa ametamani sana mambo ya Mungu tangu mwanzo, aliyejinyima, ingawa watu wake na wazazi wake walikuwa maskini, lakini historia inaonyesha ya kwamba Martin Luther alipokuwa amepelekwa chuoni kusoma, hasa akiwa na lengo la kusoma elimu ya dini, alikuja kugundua kwamba katika chuo kile kwenye maktaba kulikuwa na Biblia, kitabu ambacho alikuwa anakisikia tu, maana vilishachomwa, vilishakusanywa, vilishatupwa. Bahati nzuri ambayo mimi naweza kusema Mungu alikusudia, Martin akiwa katika maktaba ya chuo akakutana na Biblia na akaisoma kwa kina. Kaisoma kwa kina, maana ni kitu ambacho kilikuwa anakisikia katika habari kwamba kilikuwepo, na anakiona tu kwa wale viongozi wa kidini wakitohoa baadhi ya mafungu na kuwasomea. Yeye alipopata nafasi aliisoma sana, akaisoma Biblia kama unavyoiona mtu wa Mungu, akaisoma ikaisha, akairudia, mwisho akaibuka na hoja ambazo alienda akazibandika katika kanisa au chuo, mlango wa chuo cha alichokuwa anasoma. Na watu waliposoma zile hoja wakalinganisha na mambo wanayoyaona, wakagundua ni ukweli, wakaanza kufanya utafiti. Sasa watu akili zikafunguka, zikafunguka na watu wakaanza kutafiti kama haya ndivyo yalivyo, mbona yanakwenda hivi? Watu wakapata ile hamu ya kutaka kufuatilia ukweli ulivyo. Kanisa hili lilikuwa na historia tukufu sana baada ya hawa wana matengenezo kutibua.
Walipotibua kanisa hili lilikuwa na historia ya utukufu sana. Kwa mfano kanisa hili lililokuwa Uingereza lilijenga majengo makubwa mazuri tena yaliyothaminiwa na serikali, na watu waliabudu kwa namna ambayo walikuwa na kama uhuru wa kuabudu, na wakapangilia ibada zao kama walivyopenda. Lakini anasema kutokana na mateso haya yaliyochukua muda mrefu, kutokana pia na maridhiano yaliyokuwa yamefanyika, upagani umebebwa, mapokeo ya kidunia yamebebwa yakaletwa kanisani, basi kanisa hili lilikuwa limepoteza kabisa ile imani ya kweli na ukweli wa neno la Mungu. Hawakuwa na asilimia zote za neno la Mungu. Hawakuwa na wanajua neno la Mungu lilivyo hasa. Maana ukiangalia miaka 1260, ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni miaka mingi sana, na kuna vizazi vingi vimepita. Ukizingatia kwamba kwa muda mrefu sana, hata katika kipindi hiki wanadamu wengi walikuwa wanakomea miaka sio zaidi ya 100, ni miaka 70, kama mtu ana nguvu 80 na kwenda 100 na kuendelea, unakuta mtu amechoka, hana uwezo, hana chochote. Kwa hiyo ukichukua miaka 1260 ukagawa kwa miaka 70, utaona vilipita vizazi vingi. Na unajua kuridhisha watu kwa maneno ya mdomo, hapana palipoandikwa, basi ilikuwa ni kazi ngumu, na watu walifata ustaarabu, na watu wana ile desturi ya kufata kile wanachoangalia sana. Na kama watu wanaangalia kitu sana, unashangaa wote wanafata mkumbo huo. Ni hulka ambayo iliumbwa kwa mwanadamu. Maana mwanadamu njia mojawapo ya kumbadilisha ni kumzoeza. Kadri unavyomzoeza kufanya jambo fulani, kadri unavyomzoeza kusikiliza jambo fulani, anakwenda analizoea, anakwenda anazoea hicho anachoona, mwisho anaona ni kawaida, hata kama sio kitu halisi au sio kitu cha kweli, anafika mahara anakizoea. Sasa watu walioishi katika vizazi hivi ambavyo vilikuwa ukweli umepotoshwa, marufuku imepigwa ya siku ya ibada, siku ya ibada tangu mwanzo wa uumbaji iliyokuwa imewekwa Sabato ya siku ya saba tangu mwaka 538 ilipigwa marufuku kwamba hakuna kuabudu katika siku ya saba isipokuwa siku ya kwanza ya juma, ambayo tayari watu wengi waliokuwa wamejiingiza kanisani kwenye kanisa la Thiatira. Kipindi cha kanisa la Thiatira tulijifunza kuona ya kwamba wengi waliingia baada ya kuwa Konstantini mfalme ameingia na kujifanya amebatizwa. Ninasema alijifanya kwa sababu yeye ndiye muasisi wa ubatizo wa kunyunyiziwa maji. Na alipojifanya hivyo watu wengi waliingia, na mwisho baadaye miaka ya 64 baraza lile la Laodikia likapitisha ya kwamba sasa rasmi siku ya kwanza ambayo watu wengi wanapenda, maana awali ilikuwa tu ni siku ya ibada ya jua, siku ambayo watu walikuwa wanaabudu mizimu na kadhalika, walikuwa wanafanya hivi. Sasa wengi walipoongoka na kuja kanisani wakaidhinisha kama siku ya ibada, ikawa badala ya siku ya saba ikawekwa siku ya kwanza, na baraza hilo la Laodikia la miaka 64 baada ya Kristo likaidhinisha hivyo. Ilipofika mwaka 538 ikawekwa amri ya kwamba isije ikaonekana mtu anaabudu katika siku ya saba, badala yake watu wote waabudu katika siku ya kwanza ya juma, na hiyo ndio imetengwa kama siku ya kumwabudu Mungu. Sasa utaona miaka 1260 inapita miaka mingi na vizazi vingi, na neno linalokalilishwa kwa watu ni kwamba ibada ni ya siku ya kwanza, na watu wakazoea hivyo wakaendelea kuabudu katika siku hiyo ya kwanza. Ndiyo maana Yesu anasema, na yajua matendo yako kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa. Pamoja na kwamba kulizuka wana matengenezo, pamoja na kwamba watu walisimama wakatafuta kuabudu Mungu kwa kufuata neno la Mungu baada ya hao wana matengenezo kuinuka.
Hao wana matengenezo walioinuka kina John Wycliffe, hao wana matengenezo akina Martin Luther. Walipoinuka wafuasi walitokea wengi. Leo unaweza ukaona kuna makanisa ya Lutheran na kadhalika. Watu waliinuka wengi wakafata mlolongo huo, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba kwa sababu hawana msingi kwenye neno la Mungu, kwa sababu wamepotoshwa kwa muda mrefu na vizazi vingi, basi walikuwepo wanaabudu, lakini ibada yao ilibaki tu ya midomo, sio kwa kina na kujitoa kama ilivyokuwa kwa wahenga wao, kama akina mitume walivyojitoa mpaka kufa kwa ajili ya imani. Wao walibaki katika namna fulani ile ya kipindi hicho cha Pergamo, kile kipindi cha maridhiano. Pale anapokutana na kitu kinambana, basi anaachia. Na unakumbuka kipindi cha Pergamo tulipokuwa tunajifunza, ni kipindi ambacho kwanza eneo tu hilo la Pergamo lilikuwa na mfumo ambao baadaye serikali ya wakati huo iliyotawala dunia, serikali ya Kirumi, ilipendekeza na kuuchukua kuwa mfumo wa serikali yake. Yaani watu waliishi kiushirika ushirika. Ndio maana hata leo unaweza kuona watu wengi katika makanisa wana ushirika. Ni vitu vilivyoanzia hapo. Yaani ushirika ndicho kitu kilichokuwa cha maana, na mtu yeyote ambaye hakuwa kwenye ushirika hakuweza kupata haki zake, na mtu yeyote ambaye hakuwa kwenye ushirika basi hakuwa na haki ya kufanya kitu peke yake. Na ilienda kikafika mahala ambapo ushirika ulihusisha vitu vingi: ushirika wa maafa, ushirika wa michezo, ushirika wa masherehe na kadhalika, vitu ambavyo hata leo unaweza kuona vikijitokeza taratibu, sio vitu vigeni. Ukiona watu wako kwenye vikundi mbalimbali, vikundi ambavyo kitabu fulani cha kinachoitwa Pambano Kuu kimetaja kwamba watu watafungwa katika matita matita, vikundi mbalimbali. Ukiviona unaona kwamba ni vikundi kama vina faida hivi, maana hata mtu akifa vinasaidia watu, wana gharama zinapungua na kadhalika. Utaona vikundi vya kiuchumi, utaona vikundi mbalimbali, lakini vikundi hivi wakati fulani vilipeleka kanisa mbali, maana watu walifika mahara wakafuata sheria za vikundi na ushirika na mashirika mbalimbali kuliko kufata hata sheria za Mungu. Na kadri walivyoendelea kwa muda mrefu wakasahau. Na kwa sababu katika kipindi chote kinachowakilishwa na kanisa katika safari, hasa kile kipindi cha Pergamo kilikuwa ni kipindi cha michakato ya aina hiyo, watu walipotea. Kwa hiyo watu wa wakati huu wa Sardi pia walipokuwa wanakutana na mambo magumu, walikuwa ni rahisi sana kujiengua, maana hawana kina katika imani na hawana kina katika mambo ya kiroho. Ilifika mahala hili kanisa la Sardi linalosafiri katika kipindi hiki cha wakati wa Sardi, linasafiri katika wakati ambapo madanganyo yalikuwa yamezama kanisani. Kwa mfano, wokovu haukuwa kwa imani bali kwa matendo ya utawa na ukuhani wa kibinadamu. Yaani ilifika mahara katika kipindi hicho, hasa kipindi cha wakati wa Pergamo, watu walikuwa hawaendi kuungama kwa Mungu wa mbinguni, badala yake akitenda dhambi anakwenda kwa mwanadamu mwenzake ili amsamehe. Na kuna dhambi zilisamehewa kulingana na vyeo. Kuna anayeweza kusamehe wa kawaida mpaka kwa kiongozi mkuu wa kidini wa wakati huo ndiye aliyekuwa ana uwezo wa kusamehe makosa makubwa. Sasa wakati kanisa hili linaendelea, Yesu anasema lina jina la kuwa hai lakini limekufa. Maana yake ni kwamba lina mapokeo yale ya zamani. Ukuhani na wokovu haufuati taratibu zake, badala zake zinafata mapokeo. Wokovu sasa sio kwa imani, badala yake ni kwa matendo ya utawa. Yaani watu wanatenda matendo ili waokolewe. Kulikuwa na vyeti vya msamaha, vyeti ambavyo ukiandikiwa na kanisa kwamba umesamehewa na ukalipa fedha fulani, basi inahesabika kwamba umesamehewa dhambi. Na kwa namna hiyo ikawa wokovu sasa si kwa imani kupitia kwa Yesu Kristo, kama ambavyo Martin Luther alifika mahara akasema wokovu ni kwa imani na wanadamu wanapaswa kumwabudu Mungu kulingana na neno la Mungu peke yake. Lakini sasa kanisa hili linapoinuka, Baada ya uamsho ulioletwa na hawa wana matengenezo, ni wana matengenezo walioinuka katika hali ya isiyo ya kawaida, maana ni nyota aliyoiahidi Mungu kwamba ataiinua katika kanisa linalofuata. Utakumbuka alisema ya kwamba atakayevumilia hata mwisho nitampa mtu wa kumuongoza na fimbo ya chuma, nyota ya alfajiri. Na wanahistoria wanamuita John Wycliffe Mwingereza kama nyota ya alfajiri. Wanahistoria wengi, hata ukifuatilia mpendo msikilizaji, utaona ya kwamba wanamuita hivyo. Sasa kanisa katika hali hii likawa linafata tu mradi badala, yani lina jina la kuwa hai lakini ni kama limekufa vile, halifati utaratibu. Wokovu sasa watu wanakwenda kuutafuta kwa wanadamu wenzao, na si hivyo tu, hata ukuhani ukabaki kwa wanadamu. Wanadamu eti ndio anayempatanisha mwanadamu mwenzake na Mungu, kitu ambacho kwenye Biblia hakipo. Ukisoma kile kitabu cha Matendo sura ya 4 na lile fungu la 12 anasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, hakuna isipokuwa jina la Yesu Kristo. Lakini katika kipindi hiki watu walikuwa na kauhuru ka kuabudu, watu walikuwa wamelalamika na kujiengua kutoka kwenye kanisa Roman Catholic, lakini ilifika mahara wakabaki kwenye mfumo wa ibada ya zamani, mfumo ambao watu walikuwa wanakwenda kuungama kwa makasisi, mfumo ambao watu walikuwa wanaungama kupitia jina la watakatifu waliokufa zamani, na kwa kitendo hicho wakiandikiwa hati ya msamaha wanahesabika kwamba wamesamehewa. Lakini Biblia inasema ya kwamba hatutaokolewa kwa jina la mtu awaye yote, hata kama ni mtakatifu aliyekufa muda mrefu na akaaminika ni mtakatifu, jina lake haliwezi kutuokoa. Jina pekee litaloleta wokovu kwa mwanadamu ni jina la Yesu Kristo, jina ambalo kwa hilo Biblia inasema ya kwamba viti vyote vya enzi, masultani, na linapotajwa ni jina tukufu, kwa sababu ni jina lililoleta ukombozi kwa mwanadamu kwa umilele zote. Ni jina ambalo mwenye nalo alikufa kwa niaba yetu, kufa kwa ajili ya dhambi sugu ya mauti ya umilele. Tukabaki sasa, hata kama mtu anakufa analala usingizi. Na ahadi ya Yesu katika kile kitabu cha Yohana sura ya 5 anasema ya kwamba siku moja, ukifungua fungu la 28 anasema ya kwamba atakapokuja Yesu, wafu wote waliolala katika makaburi watafufuliwa na baadaye watavaa miili mipya, wataokolewa. Waliotenda mema kwa wokovu wa milele na ambao wametenda mabaya watakuwa wamehukumiwa milele. Na kwa jina hilo la Yesu ndio watu huokolewa. Lakini katika kipindi hiki, kwa nini ina jina la kuwa hai lakini imekufa? Waliendelea bado kwenda kutaka msamaha kwa wanadamu wenzao, walienda kutubu kwa wanadamu wenzao. Na sio hilo tu, hata ukuhani nao ulibadilika. Maana ukisoma hilo fungu la Waibrania sura ya 7 na lile fungu la 26 hadi 28 anasema, maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, na aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu. Na anasema fungu la 27, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja tu alipojitoa nafsi yake akafa pale msalabani. Dhabihu yake ilitosha, hahitaji tena kafara zingine za kumtakasa. Lakini fungu la 28 anasema, maana torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya torati limeweka mwana aliyekamilika hata milele. Kuhani wetu mkuu ni Yesu Kristo, mtu ambaye kwake kila unapokwenda ukaungama Hasubiri kujitakasa, hana dhambi. Maisha yake yanashuhudiwa na neno la Mungu na hata historia kwamba hakuwahi kutenda dhambi, ila alikuja kufa kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu aliyekuwa na ameangamia duniani. Na alipoutimiza huo ukombozi, haihitajiki tena kafara nyingine. Kafara pekee ya wokovu ni kupitia kwa Yesu Kristo. Na yeye ndiye kuhani mkuu hata sasa, kuhani anayewapatanisha wanadamu na Mungu wa mbinguni, kuhani ambaye atawaunganisha wanadamu na wokovu wa milele. Lakini katika kipindi hiki cha kanisa la Sardi, watu walioangoka walipokea mafundisho yaliyokuja kwa nia ya matengenezo, wakawa na ibada, wakafanya ibada vizuri, lakini waliendelea kufata taratibu za mapokeo haya ambayo yalikuwa yamewekwa katika kipindi cha zama za giza hiki ambacho kinaenda kuisha mwaka 1798. Na sio hilo tu, hata ibada ya siku ya kwanza ya juma iliendelezwa. Walilalamika kwamba sasa kanisa hili tunaloabudu lina sheria na taratibu zinazotuagiza kuabudu masanamu na nini, lakini wakatoka kwa kulalamika, ila wanapokuja upande wa pili bado wanaendeleza ibada ya siku ya kwanza ya juma, ibada ambayo iliagizwa miaka 538 iliyopita. Miaka hii ya karne hii ya 16, 15, 16, watu bado wanapofanya matengenezo wanabaki bado kwenye ibada ya siku ya kwanza. Na Yesu anaposema ya kwamba una jina la kuwa hai lakini umekufa, ana maana ya kwamba kuna vitu vimekufa ikiwemo ibada ya siku ya saba. Unajua ibada ya siku ya saba ukiangalia vizuri, hata kabla dhambi haijatendeka, ibada ya siku ya saba Mungu ndiye aliyeiweka. Unaweza ukasoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia fungu la kwanza, nasema ya kwamba Mungu alipomaliza uumbaji wake siku ya saba alipumzika, akastarehe, akaacha kufanya kazi yake yote. Na siku ya saba inayotajwa hapa ndiyo siku ya ibada. Ndio maana katika amri 10 za Mungu ambazo ameziandika kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 20 ukianzia fungu la kwanza ukaendelea mpaka fungu la 17, lakini ukisoma fungu la 8 anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, tende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga. Na anasema ya kwamba maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari, chemichemi za maji na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba, na Bwana akaibarikia siku ya Sabato. Lakini katika hizo amri 10 za Mungu ambazo Mungu alikuwa anawakumbusha watu wake, taifa lililokuwa limebaki likisimama katika kweli, na alikusudia kupitia hilo atangazie ulimwengu wote, anawakumbusha ibada ya siku ya saba. Kanisa hili la Sardi ibada ya siku ya saba hawakuifanya kwa sababu walikuwa wamepotoshwa kwa miaka mingi mpaka wakadhani ya kwamba siku ya kwanza ya juma ndiyo siku ya ibada. Lakini tangu enzi mpaka mwisho wa dunia siku ya saba ndiyo siku ya ibada. Maana tulisoma hata kwenye kile kitabu cha Isaya 66 fungu la 23 kwamba sabato hata sabato wanadamu wote watakwenda kuabudu mbele za Mungu katika nchi mpya ambayo wanadamu watapewa kuishi baada ya hizi dhambi. Na mambo mengine yaliyozuka ni pamoja na umizimwi. Mizimu nawe ulishuka kiasi ambacho ilifika mahala ambapo watu wakaaminishwa ya kwamba wafu wao wanaokufa basi wanakuwa wamehamia eneo lingine na wanawasikiliza na wanaweza wakawaomba wakawapatia na kadhalika. Lakini Biblia kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 9 fungu la 5 na kuendelea hadi la 6 anasema wafu hawajui neno lolote, wafu hawaelewi chochote. Ndio maana Yesu atarudi kuwafufua. Hakuna mfu anayekwenda popote.
Wafu wote wanalala makaburini mpaka Yesu atakapokuja, kwa mujibu wa kile kitabu cha Yohana sura ya 5 na lile fungu la 28. Lakini kanisa hili pia, pamoja na kwamba liliibuka kama kanisa linalosali, lakini liliendelea kufanya ibada na dini, ibada za kulazimishwa. Kwa mfano kule Uingereza ile dini ya Anglican ililazimishwa na serikali ya kwamba lazima watu wote waabudu katika kwa mtindo huo na kanisa hilo, zingine hizo hazikuruhusiwa. Mungu anataka uhuru wa kiibada, uhuru wa kiibada. Hata kama mtu ameamua kuabudu gogo, ili mradi dhamira yake baada ya kuwa ameonyeshwa ukweli, ameng'ang'ana huko, akafanye huko kuliko kumlazimisha kuabudu katika ukweli ambao hauamini. Kitendo hicho kinafanya ulazimishaji ulipoendelea kuwepo, basi ikawa ana jina la kuwa hai lakini amekufa. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na fungu la 2 hadi la 3, anasema uwe mwenye kukesha. Mashauri anayoyatoa Yesu hapa ni kwamba uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, uyashike hayo na kutubu. Na anasema ya kwamba walakini usipofanya hivyo, usipokesha, ninakuja kama mwivi, wala hutajua saa ya kuja kwa kuijiliwa kwako. Neno hili linatuonyesha ya kwamba Yesu analishauri kanisa ya kwamba pamoja na kwamba una jina la kuwa hai lakini umekufa, basi kitu ambacho ufanye uyaimarishe, uwe mwenye kukesha, uyaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Leo unaweza kuona kile kilichotokea katika kipindi hiki. Kipindi hiki kulizuka madhehebu mbalimbali, Anglikana ilikuwepo, Lutheran, Presbyterian na mengine. Katika kipindi hiki yalizuka, lakini wakawa wanaendelea kuabudu katika ibada ya siku ya kwanza na mpaka leo, na wakawa wanafuata taratibu na tamaduni za dini waliokuwa wameprotesti kwamba wametoka, mpaka leo wengine wanafanya hivyo, lakini na mambo mengi yakawa yamekufa, na hicho ni kitu unachokishuhudia mpaka leo. Lakini kitu ambacho kinasemwa na Yesu hapa ni kwamba uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Kwamba kuna vitu ukiviacha, kuna vitu ukiviacha katika safari ya imani, ukaviacha katika safari hii ya imani, itabidi urudi uvichukue ndipo uendelee na safari. Kuna vitu lazima urudi uvichukue. Ni lazima urudi uchukue ndipo uendelee na safari. Ukiendelea na safari bila vitu hivyo unaweza usifike. Na miongoni mwa vitu ambavyo ni lazima urudi uvichukue ni imani ya Yesu Kristo. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 14, nasema ya kwamba subira ya watakatifu ni hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Imani ya Yesu ni ya muhimu sana katika safari hii. Kuna vitu vilikuwa vimeachwa na kanisa hili la Sardi. Wakati fulani kutoa kisa kwamba nilikuwa nasafiri kwenda nchi jirani na nikafika mahara nikaacha pasipoti yangu mpakani kwa kuisahau kwenye meza ya mpiga muhuri. Nikwambie mpendwa, nilisafiri kabisa mpaka pembeni mwa mpaka wa Kenya na Uganda. Nikiwa nakwenda Uganda, Busia. Nilipofika hapo nikagundua sina pasipoti na huwezi kuvuka kama sio kuiba, ilibidi nirudi nichukue ndipo niende. Na hata wewe kuna vitu umeviacha katika imani yako, ni lazima urudi uvichukue. Maadamu vimeandikwa kwenye neno la Mungu, lazima urudi uvichukue uendelee na safari. Na leo wengi wanaodai, na kama kipindi hiki cha wakati huu, waliokuwa wanadai kuwa ni makanisa yaliyo protesti kutoka kwenye kanisa kuu lilokuwa linawatesa, walipokuwa wameacha ibada ya siku ya saba walikuwa wamekosea. Walipokuwa wameacha imani kwa Yesu Kristo peke yake, maana waliweka mawazo yao kwenye ukuhani wa kibinadamu, walikuwa wamekosea. Na amri 10 za Mungu zilipaswa kutiiwa. Amri za Mungu tunaposoma kwenye kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 na lile fungu la 4, anasema mtu yeyote akisema anamjua Yesu wala hazishiki amri zake, huyo mtu anakuwa ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Na hata Yesu mwenyewe alisema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 fungu la 15 ya kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo huwezi kusafiri umeachana na sheria za Mungu ukasema ya kwamba unakwenda kulingana na neno la Mungu. Kitendo hicho kilifanya hawa watu wawe na jina la kuwa hai lakini wamekufa, na Yesu anawashauri ya kwamba muyaimarishe yale pia yanayotaka kufa. Huwezi kusafiri bila ushuhuda wa Yesu Kristo. Maana ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 8 na lile fungu la 20 anasema, na waenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana, kwa hao hapana asubuhi. Huwezi kusafiri bila kuwa unasafiri huku huna ushuhuda wa Yesu na una mapokeo ya kibinadamu. Mapokeo ya kibinadamu hayana wokovu kwa mwanadamu, hayana ushindi kwa mwanadamu. Sasa tunapoelekea mwisho wa somo letu la leo, ukisoma lile fungu la 4 anasema, lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe. Anasema kwa kuwa wamestahili. Hawa ni watu kama akina Jerome, watu akina John Huss ambao waliibuka wakafanya matengenezo katikati ya ghasia na vita vya kanisa lililokuwa linagandamiza enzi hizo, wakakubali kuchomwa mioto, watu ambao hata kama hawakujua kwamba siku ya saba ndiyo ya ibada, wakawa wanang'ang'ana wanaenda na ibada ya siku ya kwanza ya juma, lakini Mungu anasema kwa sababu ya hawajui atawavisha vazi la haki. Vazi la haki maana yake ni kwamba atafunika uchafu wao, atawastahilisha, maana wamesimama katika nuru waliokuwa nayo. Na anasema yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Hawa wana matengenezo, ingawa hawakujua ukweli wote ulivyo, lakini jina lao utashangaa ya kwamba kuna wengi sana utawakuta mbinguni kulingana na nuru waliokuwa nayo. Na kadri Mungu anavyofunua nuru leo, sisi hatupaswi kuwa na udhuru, tunapaswa kufata neno la Mungu, maana lipo. Hawa hawakuwa hata na Biblia kwa wingi, hawa walikuwa wamepotoshwa kwa namna nyingi kwa miaka mingi. Leo wewe unatembea na kulala na Biblia, unaisoma ilivyo, lakini bado unakwenda kinyume na neno la Mungu. Mungu hatatoa hukumu zinazolingana kwa vizazi vyote. Kwa hiyo tufike mahali tusikie, maana fungu la 6 anasema yeye aliye na sikio na ayasikie, asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Hizi vipindi vya makanisa ni vya muhimu sana, maana vinaelekea kutuonyesha jinsi kanisa linavyosafiri hata wakati wa mwisho. Nikualike tena tuombe tunapofika mwisho wa somo la leo. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu, ketie juu mbinguni, mfalme wa milele, tunakushukuru kwa fursa uliotupatia kujifunza pamoja. Tusaidie kuelewa na kulipokea neno lako la uzima. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amen.